Ya Kisarawe mkoani Pwani wametakiwa kutumia vizuri miradi inayofadhiliwa na wahisani mbalimbali ili iweze kuleta tija na kuwawezesha wahisani kuwa na imani ya kufadhili miradi mingine. Tupate taarifa zaidi.
Shirika mmetufundisha elimu ambayo yenye tija, kilimo na ufugaji wa kisasa.
Ni tukio la uzinduzi wa mradi jumuishi wa maendeleo uliopambwa na nyimbo mbalimbali, na mradi huu unafadhiliwa na idara ya maendeleo ya Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tukio hili adhimu limewakutanisha serikali ya wilaya ya Kisarawe ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Nixon John pamoja na viongozi wa kanisa na wananchi wa kata ya Kiguza na Masaki, ambapo katika hafla hii mgeni rasmi ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Akizungumza kwenye hafla hii na wananchi hawa, ikiwa ndiyo mara yake ya kwanza tangu ateuliwa kushika wadhifa huo wa ukuu wa wilaya, mkuu wa wilaya hiyo Nixon John anaeleza umuhimu wa mradi huo.
Mradi huu ni nuru, umekuja kuangaza giza. Giza la kwanza ni kilimo ambacho sio bora. Kwa hiyo kwa kuja kwa mradi huu, giza hili halitashindwa, halitaweza tena, halitaweza kuzima nuru. Giza la pili ni uduni wa kipato. Nuru iliyokuja ambayo ni lengo la pili wa mradi ni kuongeza kipato. Giza la tatu ni afya, magonjwa kama kipindupindu, UTI na magonjwa ya tumbo. Kwa hiyo mradi huu umeleta nuru kuhakikisha kwamba hilo giza linatoweka. Giza lingine kubwa ni mafarakano katika familia.
Pamoja na kuishukuru Caritas Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam kuwaletea mradi huo, mkuu huyo wa wilaya anaona kuna haja ya mradi huo kuleta tija na maendeleo, na hapa anatoa wito kwa wananchi watakaonufaika na mradi huo.
Kina baba, mradi huu ni kubadilisha tabia. Baba lazima uhakikishe mazingira nyumbani ni masafi. Baba lazima uwe na upendo kwa mama. Baba lazima uhakikishe pia unamtizama na jirani yako. Tumeangalia ile igizo na mradi unaitwa mradi jumuishi. Kuna mabalozi wa afya nimewaona, wenye viti, vikundi. Huu mradi ni wa kwenu pamoja na mimi, unatujumuisha wote. Tusipotenda sisi hakutakuwa na matokeo.
Kwa upande wake, askofu mkuu wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ameomba wananchi wa Kisarawe kuhakikisha mradi huo unabadilisha maisha yao na kuwaletea maendeleo.
Maendeleo ya kweli hayatakuja kama tunawaachia kina mama jukumu la kutafuta kipato kwa ajili ya familia na kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo niongeze sauti yangu kwa sauti ya mkuu wa wilaya aliyewaagiza, aliyewaalika kina baba, mujikusanye vizuri, mjipange na mujiweke, mweke muda wenu na nguvu zenu katika shughuli zitakazoongeza kipato cha familia, zitakazoongeza na kusukuma maendeleo yenu na usitawi wenu.
Awali, mkurugenzi wa Caritas Jimbo Katoliki la Dar es Salaam Padri Dennis Wigira ameomba wanufaika wa mradi huo kumtanguliza Mwenyezi Mungu, huku mratibu wa mradi huo Gladys Oningo anaelezea sababu iliyopelekea mradi huo kupelekwa kwenye wilaya hiyo.
Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kutuunganisha. Mwenyezi Mungu ndiye anayetufanikisha. Kwa hivi leo hii tunapozindua mradi wetu huu katika kata zetu hizi mbili, tuzidi kujiweka katika mikono ya Mwenyezi Mungu ili changamoto mbalimbali tunazokutana nazo tuone mkono wa Mwenyezi Mungu kwa kazi za Caritas na kwa umoja na ushirikiano wetu.
Hitaji la kwanza lilikuwa ni kuboresha kilimo, masuala ya kilimo na ufugaji, sababu imeonekana kwamba tunalima lakini kile kilimo tulichokuwa tunalima ni kile kilimo cha kawaida. Kwa hiyo likaonekana kwamba ni hitaji la kwanza, kalichukua. Hitaji la pili lilikuwa ni kuongeza kipato katika kaya. Tutaongezaje kipato katika kaya?
Tukawa tumekaa na wananchi kuona namna gani tunaongeza kipato katika kaya kwa kupitia kilimo na ufugaji.
Mradi jumuishi wa maendeleo unafadhiliwa na Baraza la Maaskofu wa nchini Ujerumani na unatekelezwa katika vitongoji 12 na unatarajiwa kuwafikia wananchi wapatao 540. Frenki Godfrey, Tumaini Habari.
Wahenga.